Zinawafurahia vijana tulioko mahali hapa. Mbingu zinafurahia namna tunavyomsifu na kumtukuza Mungu mahali hapa. Haleluya. Mwambie mwenzako kaa kwa kujifunza, alafu utulie. Tunaoegemea ukuta kule, naomba sogeza kiti. Tuliacha njia kule makusudi kabisa ya kupita. Hewa mtaipata tu wanangu, msipate shida. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kumshukuru Mungu kwa kipindi cha kwanza ambacho kimepita katikati yetu, ambacho ndani yake kilikuwa kimebeba ajenda nzito za kimaombi, na tunamshukuru Mungu kwamba kupitia. Amen. Haleluya, haleluya. Sasa kabla twende mapumziko, tutakuwa tena na kipindi ambacho sasa tunaingia kwenda kujifunza na kusikia kitu ambacho Mungu anatamani tuweze kukisikia. Amen. Hebu inua notebook yako niione. Daftari, kama una daftari, notebook, inua juu niione. Oh, amen. Barikiwa watoto wazuri. Kuna ambaye hana, tuone namna ya kumsaidia. Kama hauna hicho, unless otherwise uwe haujui kuandika. Lakini kama Mungu amekupa neema ya kujua kuandika na hauna, hebu nyoosha mkono tuone kukusaidia. Aha, hauna. 1, 2, 3, 4, 5. Watendakazi wenzangu, naomba tuone namna ya kuwasaidia, maana ile kusikiliza tu bila kunoti chochote wanaweza wakatoka wakayaacha hapa hapa bidii. Inueni mikono mama zenu wajue namna ya kuwasaidia. Kama unayo wengine pale nimeona umeinua, alafu tena unainua. Simameni. Simama. Kuna kalamu nyingine hapo mezani. Chukueni hata karatasi mwasaidie ili waweze kuandika. Na kalamu, kuna kalamu kidogo pale waandike. Ni vizuri kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaweza tukaendelea. Tukae kwa kutulia, litawafikia. Amen. Are we ready? Good. Funika macho yako tumwambie Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye hai, sifa, heshima na utukufu vina wewe katika enzi yako. Mioyo yetu inatetemeka mbele zako. Mioyo yetu iko madhabahuni pako. Tumeketi mezani pako tukihitaji kula, tukihitaji kunywa, ili tuendelee kuwa hai katika Roho Mtakatifu, katika hali ya kukupendeza wewe Mungu wetu. Neno lako unalotamani kusema na sisi Bwana, ukaliachilie kwa namna inavyokupendeza wewe. Nami mjoli wako Bwana, niwezeshe. Nimesimama patakatifu pako, unitumie kama chombo chako kiteule kwa wakati huu Bwana. Asante kwa ajili ya fahamu za watoto hao na vijana hao. Ninaziinua mbele ya madhabahu yako takatifu, ninazitakasa kwa damu ya Yesu, zipate kupokea na kutunza katika mioyo yao kila mmoja. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika akili hizo, ninanyunyiza damu ya Yesu katika fikra hizo, wapate kusikia wewe Bwana, na wapate kuyatunza na kuyaishi maneno yako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Roho wako Mtakatifu atufundishaye akatufundishe. Tunanyenyekea mbele zako ili wewe ukapate kutukuzwa na kuinuliwa. Tunaponyamaza, wewe ukanene nasi kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na kila mmoja aseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa naendelea kutafakari, kuna maswali yaliyokuja ndani ya moyo wangu Kuna maswali yaliyokuja ndani ya moyo wangu na mimi nikatamani nikuulize hayo maswali ili utafakari. Lakini somo ambalo Mungu ametupa linasema thamani ya mtoto wa kiume. Kwa hiyo kama unaandika somo, andika thamani. Sio samani, sio SA. Thamani ya THA. Thamani. Thamani ya mtoto wa kiume. Usisahau kuandika tarehe ya leo, andika na tarehe. Sasa kabla hatujaingia huko, kuna haya maswali machache ninayotaka nikuulize. Na lengo la kuwa na hili somo, tunapofika mwisho utambue thamani yako kama mtoto wa kiume. Amen. Kwa sasa tunapojifunza thamani ya mtoto wa kiume, tutakapoingia kwenye maombi tunasema amina kwa habari ya hili somo. Nataka kila mmoja ajue thamani ya kwake. Kwa nini wewe umezaliwa mwanaume katika familia ya kwenu? Kwenye familia ya babako na mama yako. Yumkini kuna watoto wa kike ambao ni dada zako au ni wadogo zako wa kike. Kwa nini usingekuwa wewe mtoto wa kike? Kwa nini Mungu akakuleta kwa jinsi ulivyo wewe ni mwanaume? Kwa kila mtoto ana thamani yake, lakini Mungu anataka tustiki kwanza kwako wewe mtoto wa kiume uweze kujua thamani yako mbele za Mungu aliyeruhusu ukazaliwa jinsi ulivyoweza kuzaliwa. Sasa kabla hatujaenda ndani, kuna maswali machache naomba ujiulize. Swali la kwanza. Je, uko mahali hapa ili upate marafiki wapya? Unajua tukitoka hapa mwingine ametoka Misasi, mwingine ametoka Usagara, mwingine ametoka Ilemela, mwingine ametoka Nyamagana, mwingine ametoka Busega. Sasa je, umekuja hapa ili utafute marafiki wapya kwenye maisha yako? Ya kwamba nina rafiki James katokea Busega. Swali langu kwako, umekuja hapa ili iweje? Fikiria hilo. Lakini swali la pili, je, uko hapa ili uweze kubadilisha mazingira mbali na mazingira ya nyumbani? Ya kwamba niende bidii. Umekuja ili ubadilishe mazingira, ya kwamba nimekaa nyumbani pamenichosha na hivi tumefunga shule. Yaani nyumbani mama anazingua, nyumbani baba anazingua. Bora hizi siku tatu niende nikabadilishe mazingira. Nilienda kongamano la mwezi wa 6 ili sitakosa. Kule tunalukaluka sana, tunaimba, tunasifu sana. Je, nini kilichokuleta hapa? Wakati unapanga safari nyumbani, umesikia wito wa kuja kwenye kongamano hili la vijana wetu wa kiume. Kitu gani kilichoingia kwanza moyoni mwako? Kongamano lililopita kuna vijana walifurahi, wakasema kwa kweli tumekula tumeshiba. Sisi tunapokea shuhuda nyingi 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 na zote zinakuja. Mwingine akasema kwa kweli nimekula kuliko ninavyokulaga nyumbani. Sasa tumeitisha tena. Je, tukiitisha tena anawaza ule ubwabwa wa mwezi wa 6? Hebu jiulize, wakati unaichukua hatua ya kutoka nyumbani kuja hapa, ulikuwa unafikiria unakuja kufanya nini? Na kutafakarisha tu kidogo. Na mengine mengi. Sasa hayo ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza, lakini swali kubwa kabisa hapo, je, unafikiri ni kwa nini uko hapa? Je, unafikiri ni kwa nini uko hapa? Mwenye akili ameshaandika hilo swali. Ukishapata hilo swali la kwa nini ninaenda bidii, nimesikia kuna kongamano la watoto wa kiume, Ni kwa nini ninaenda Bidii? Ili nikacheze mpira wa miguu, basketball, ili nikarefresh. Ni kwa nini ninaenda Bidii? Ni lazima uwe na jibu la kwa nini uko mahali hapa. Ninaamini tutakapokuja kufikia mwisho wa kipindi hiki utakuwa unajua ni kwa nini uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitabu kile cha Marko sura ya 2 mstari wa kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 2 hadi mstari ule wa 7 nitasoma kwa haraka. Marko sura ile ya 11 mstari wa 2 mpaka mstari wa 7, lakini pia unaweza ukaandika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 30 mpaka mstari wa 34. Luka sura ya 19 mstari wa 30 hadi wa 34 na Marko sura ya 11 mstari wa 2 mpaka ule wa 7. Nitasoma kama ilivyo katika maandiko yetu matakatifu. Akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamuhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamuona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza. Nao wakawaruhusu, wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Bwana Yesu. Aliwaagiza wanafunzi waende katika kijiji kinachowakabili, na kulikuwa na mwanapunda amefungwa kule, na Bwana akawapa maelekezo ya kwamba waende wakamfungue, wakishamfungua wamlete. Ukisoma katika Luka anasema ni punda na mwanapunda, wote mwafungue mwalete, katika kitabu cha Luka. Sasa ninataka turejelee katika uhalisia na maisha tunayoishi. Yesu alitaka kumpanda yule mwanapunda, na kweli alipoletwa aliweza kumpanda, halafu akaendelea na safari yake aliyokuwa nayo akiwa amebebwa kuingia Yerusalemu. Sasa mwanapunda ni nani? Tukiachana na hali iliyokuwepo katika nyakati hizo, Yesu yupo na kazi yake inaendelea. Mwanapunda ni mtu ambaye amefungwa, hajamjua Yesu bado, na Yesu anamhitaji ili aje amtumie, kwa sababu moja ya jibu alilowapa ya kwamba wakiwauliza huko, semeni Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Kwa hiyo sababu za punda yule kufunguliwa kupelekwa kwa Bwana Yesu ni kwa sababu Yesu alikuwa ana haja na yule punda. Sasa nataka nikwambie, Yesu ana haja na wewe kijana wa kiume. Ametuma sauti huko, jamani, nifungulieni hao watu, nileteeni hao watu waje mahali hapa Bidii Sekondari, kwa sababu mimi nina haja nao. Mwambie mwenzako, Bwana ana haja na wewe. Bwana anakuhitaji. Unafikiri Bwana atakuhitaji bila kuwa na kitu maalum cha kukuhitaji? Bwana anakuhitaji kwa sababu ana kazi maalum na wewe. Nataka nikwambie, Yote yanayoendelea katika ulimwengu huu Mungu anayajua. Tunaposema habari za kumtumikia Mungu, si tu kusimama katika madhabahu ya Bwana kwa namna hii, hata katika kazi tunazozifanya huko, huo ni utumishi, ni maelekezo na ni maagizo ya Mungu. Methali anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Unafikiri elimu utaipataje bila mwalimu kuwepo? Kwa hiyo yule mwalimu anayefanya kazi ya kukufundisha ni mtumishi wa Mungu ambaye madhabahu yake ni shuleni ama chuoni ama kwenye eneo senta yake anayoitumia kuwafundisha watu, kuondoa ujinga ulio ndani ya watu na kuwajaza maarifa wanayopaswa kuwepo kulingana na aina ya elimu wanayoiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo daktari ni mtumishi wa Mungu. Daktari anatibu, Mungu anaponya. Ndio maana Mungu akaachilia zikawepo hospitali. Kuna mtu humu anaitwa Luka. Luka alikuwa ni tabibu, ina maana alikuwa ana keria ya udaktari. Bwana Yesu asifiwe. Mapairoti wanaorusha ndege ni watumishi wa Mungu katika nafasi ya upairoti. Kwa hiyo katika nafasi ya kumtumikia Mungu, si wachungaji tu ama maaskofu ama mitume na manabii ama walimu wa neno la Mungu, hao ndio watumishi pekee wa Mungu. Chochote unachokifanya katika maisha yako, jua unamtumikia Mungu katika hiyo nafasi ambayo amekupa. Hata tu wanafunzi na wenyewe ni utumishi, kwa sababu unatii kile Mungu anachotaka. Yumkini kuna kiongozi mkubwa sana ambaye yuko katikati yetu, lakini ili afikie ngazi ya kuwa kiongozi katika hiyo nafasi, ni lazima ahakikishe anaikamata elimu na asiiache iende zake, kwa sababu ahadi ya kuikamata elimu uishike, usiiache iende zake. Ndani ya elimu kuna uzima, ndani ya elimu kuna baraka. Na tunaposema habari ya uzima na baraka, kinyume chake ni mauti, kinyume chake ni laana. Kwa hiyo yeyote anayetia ulegevu katika nafasi ya kielimu ambayo Mungu amempa, huyo anajitafutia mauti, huyo anajitafutia laana. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema na alaaniwe mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo asomaye kwa ulegevu, huyo anatafuta laana. Ninasema laana halitakuwa fungu letu katika jina la Yesu, maana kila mmoja atasimama kwa bidii katika nafasi ambayo Mungu amempa katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa Bwana anakuhitaji. Iambie nafsi yako ya kwamba Bwana ananihitaji. Kamata hapa moyo wako usemeshe kabisa ya kwamba Bwana ananihitaji. Haleluya. Sasa sababu za Bwana kukuhitaji ni nini? Ziko sababu nyingi ambazo zinamfanya Bwana akuhitaji. Kwanza kumbuka, Mungu amekujua kabla wewe haujajijua. Mungu amekujua hata kabla haujatungwa katika tumbo la mama aliyekuzaa. Ukiwa katika tumbo la mama yako, Mungu anajua ni kwa namna gani akuumbe, aweke mguu ukaeje, aweke kichwa chako kikaeje, aweke mkono wako ukaeje. Kwa sababu mama aliyebeba mtoto katika tumbo lake hajui namna mtoto anavyotengenezwa katika lile tumbo. Hiyo ni kazi ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mtoto yule anakaa kwa muda wa miezi 9. Nataka nikwambie, ulikaa katika tumbo la mama yako kwa muda ulioweza kukaa wa miezi 9, lakini mama yako hakuhusika na chochote katika kukutengeneza, isipokuwa tumbo lake lilitumika kama kiwanda cha Mungu kufanya kazi. Yeye alichokuwa anakifanya ni kushirikiana tu na Mungu ya kwamba Mungu, niko tayari mtoto huyu azaliwe, niko tayari mtoto huyu apite, na mtoto ukazaliwa ambaye ndio wewe. Mungu amemfuata Yeremia, anamwambia Yeremia, sikia nikwambie, mimi wewe Yeremia nilikujua hata ulipokuwa tumboni mwa mama yako ulikuwa umechafuka. Ulipokuwa tumboni mwa mama yako ulifuatishwa na Nguvu za giza, lakini mimi Mungu nilikufuata huko huko tumboni mwa mama yako, nikakutakasa, nikakusafisha, nikakutenga na kila roho zote za urithi mbaya katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, kama kuna roho zozote ambazo ulirithi kupitia uzao ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, siku ya leo Bwana na akakutakase, siku ya leo Bwana na akakusimamishe ili upate kusimama katika nafasi ambayo Bwana amekuita. Na Bwana akikuita hakuiti bila sababu, anayo sababu, analo kusudi. Kila aliyeitwa na Bwana ndani yake kulikuwa kuna sababu, ndani yake kulikuwa kuna kusudi. Kusudi lililokuwa ndani ya Yeremia ilikuwa ni kuwa nabii wa mataifa. Unaona, kusudi lililokuwa ndani ya ndoto za Yusufu ni kwenda kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Kusudi la Mungu kumzaa Samueli ni kumtumikia Mungu katika nafasi ya kinabii aliyoifanya. Kusudi la Mungu kumleta Yesu duniani ilikuwa ni ukombozi mzima wa mwanadamu aliyekuwa amepotea na kuangamia. Kusudi la Mungu kumuita Musa ilikuwa ni kwenda kuukomboa taifa takatifu, taifa teule la Israeli lililokuwa nchi ya ugeni Misri. Kwa hiyo kila unachokifanya ndani yake kimebeba kusudi, kila unachokifanya ndani yake kimebeba shauri la Mungu. Na kuuliza wewe unayesoma, unasoma ili iweje? Ili umalize form 4? Ili umalize form 6? Na wewe uitwe miongoni mwa watu waliomaliza shule? Nataka nikutangazie, soma kwa malengo sawasawa na kile unachokisikia ndani yako. Mlilie Mungu, mwambie Mungu, mimi ninataka kuwa daktari, mimi ninataka kuwa mwanasheria, mimi ninataka kuwa rubani, mimi ninataka kuwa hivi, mimi ninataka kuwa vile, na mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Lakini kuna ambao wamemaliza kusoma, wapo, haujachelewa bado unaweza ukafanya kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Kikubwa, msikie Mungu na sauti yake na wito wake. Amekuita ili uwe nani, na Bwana atakuwa mwaminifu katika kukusaidia. Amen. Sasa sababu za Bwana kukuhitaji ni hiyo. Kuna vitu vya thamani Bwana amekuumbia ndani yako kabla ya wewe kuzaliwa. Yaani sababu kubwa ambayo Bwana inamfanya akufuatilie au akuhitaji, kwa sababu kuna vitu vya thamani. Chukua kalamu pale juu ya meza. Kwa sababu kuna vitu vya thamani ambavyo Bwana ameviweka ndani yako. Nendeni mashariki, nendeni magharibi, kuna punda zimefungwa kule, ninaomba mzifungue kwa sababu nina haja nazo. Kwa nini nina haja nazo? Ni kwa sababu ndani yao nimeweka vitu vya thamani. Sema, Bwana ameweka vitu vya thamani ndani yangu. Mwambie mwenzako, Bwana ameweka vitu vya thamani ndani yangu, na kwa sababu hiyo mimi ni wa thamani mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu anasema amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Kama Mungu amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake, ili iweje? Kwa nini asingekuumba ufanane na tembo kwa mfano? Aseme, huyu ni mwanadamu, sihitaji afanane na mimi. Ni mnyama gani unayempenda? Chui. Fikiria ungekuwa unatembea lakini uko kama chui, una madoadoa kama ya chui, una zile sharubu za hivyo. Yaani mimi ninakapenda kweli kasungura. Mungu akasema katika ulimwengu mzima huu kuna kitu ambacho ninakithamini sana. Wacha nikipe mfano wa mimi nilivyo. Sasa si tu mfano wa nje, ni vitu vya ndani. Kwa hiyo Mungu amekuumba kwa mfano wa sura ya kwake, Amekuumba kwa mfano wake, sio bure. Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza ukisoma mstari wa 26 na wa 27, Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27 anasema Mungu akaona ya kuwa ni vyema, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Sababu sasa kwa nini amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake? Hapa anazungumza ili wakapate kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke akawaumba. Kwa hiyo tambua ya kwamba wewe ni wa thamani, na ndio maana Mungu akakuumba kwa sura yake na kwa mfano wake, ili ufanye nini? Ili umiliki, ili utawale. Kwa hiyo suala la kumiliki na kutawala, mtu yoyote anayezaliwa ambaye ndani yake kuna mfano wa Mungu na kuna sura ya Mungu, ndani yake amewekewa mamlaka ya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Lakini je, unafahamu kwa kiwango gani ya kwamba Mungu amekuumbia hivyo vitu? Hivyo vitu vya thamani ameviweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio hivyo tu, ndani ya kumiliki na kutawala, ndani ya namna ambavyo Mungu amekuumba kuna vitu gani vya thamani ndani yako? Hauwezi ukamiliki, hauwezi ukatawala kama hivi vitu havijaambatana na wewe. Sasa vitu hivi, kijana wa kiume, viko ndani yako. Mungu ameviumba ndani yako. Ni nini umeumbiwa nacho ndani yako? Andika. Ni nini umeumbiwa nacho ndani yako? Umeumbiwa nguvu, umeumbiwa uwezo, umeumbiwa mamlaka, umeumbiwa nguvu, umeumbiwa uwezo, umeumbiwa mamlaka, umeumbiwa ukuu, kwa kutaja baadhi. Na hivyo vitu vinafanya kazi kwa ukaribu sana na hekima ya Mungu, vinafanya kazi na maarifa ya kimungu, vinafanya kazi na ufahamu wa kimungu, vinafanya kazi na ujuzi katika elimu ya Mungu, katika Roho Mtakatifu. Vyote hivi vyote katika Roho Mtakatifu, vitu hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ni vitu vya thamani ambavyo unavyo ndani yako. Ndani yako Mungu ameweka uwezo, ndani yako Mungu ameweka nguvu, ndani yako Mungu ameweka mamlaka, ndani yako Mungu ameweka ukuu. Lakini ndani yako kuna ufahamu wa kimungu, ndani yako kuna elimu ya kimungu. Haleluya. Ndani yako kuna ujuzi, hekima na maarifa. Hivi vyote viko ndani yako. Amen. Sasa unapaswa uvijue tangu sasa, ili ujue namna ya kuvitunza na ujue namna ya kuviishi na ujue namna ya kuenenda navyo. Sasa kanuni ya kuvielewa hivi vitu vyote, kuna kanuni ya kuvielewa hivi vitu vyote, na kanuni kubwa ya kuvielewa hivi vitu vyote ni kumkaribia Bwana. Maana anasema nikaribieni mimi, mimi nami nitawakaribia ninyi.
Mungu anasema kanuni ya hivyo vitu vyote ndani yako kuingia kazini ni kumkaribia yeye. Maana anasema nikaribieni mimi, mimi nami nitawakaribia ninyi. Isaya sura ile ya 48 mstari wa 16 hadi wa 18. Isaya sura ya 48 mstari wa 16 hadi wa 18. Neno la Mungu linasema, nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo. Na sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hapa katika mstari wa 16 neno analoanza nalo ni kwamba Mungu anataka tumkaribie. Mwambie mwenzako, mkaribie Bwana. Mkaribie Bwana. Kanuni ya haya yote kufanya kazi ndani yako ni wewe katika kumkaribia Bwana. Ukimkaribia Bwana na yeye Bwana amesema atakukaribia. Halafu akishakukaribia anachokifanya ni nini? Anaanza kukupa maelekezo, anaanza kusema na wewe, anaanza kuonekana katika maisha yako. Na tunaposema habari ya kumkaribia Bwana, tunamkaribiaje Bwana? Unamkaribia Bwana kwa kulisoma neno lake. Unamkaribia Bwana kwa kulisoma neno. Unamkaribia Bwana kwa kulisoma neno. Lakini pia unamkaribia Bwana kwa njia ya maombi. Tunaposema kulisoma neno lake ni nini? Ni kusoma maandiko matakatifu ambayo ni Biblia, si ndio? Hebu nione wangapi mna Biblia zenu juu zinu. Aha, sawa. Wangapi wamebeba Biblia za wazazi wao, wakaja na Biblia za wazazi wao? Hebu nyoosha Biblia ya mzazi wako. Aha, wapo. Wangapi hawana kabisa Biblia nyumbani? Nyosha mikono. Aha, sawa. Haya, walio na Biblia lakini wameziacha nyumbani, wanyoshe mikono. Aha, sawa. Popote unaposikia unaenda kwenye semina, unaenda kanisani, unaenda wapi, usiiache Biblia. Lakini Biblia isikae kama pambo, hakikisha unasoma hata ukiwa nyumbani. Mwingine anasubiri mpaka aje kwenye vipindi kama hivi au kanisani ndipo anaposoma nini? Huko sio kumkaribia Bwana. Kumkaribia Bwana ni kutafuta muda wako wa ziada kukaa kusoma neno na kulielewa neno. Huko ndiko kumkaribia nani? Bwana. Kwa sababu Bwana siku zote anazungumza na sisi kupitia nini? Kupitia neno lake, kwa maana ya kusoma maandiko. Lakini pia kumkaribia Bwana ni kupata muda wa kutafakari lile neno unalolisoma, kwa sababu kuna kusoma tu neno bila kutafakari. Unaweza ukajikuta unasoma kama kitabu tu au gazeti, lakini soma neno hali ukitafakari. Kwa mfano, unaposhuhudiwa habari za Yusufu kwamba Yusufu ni miongoni mwa watoto wa mzee Yakobo, aliishi hivi, aliishi hivi. Fuatilia zile habari zinapatikana katika vitabu gani. Kaa soma kile kitabu, habari za Yusufu, alitoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Okay, alizaliwa na alipendwa na baba yake, akashonewa kanzu, ni sawa. Baba yake akamtuma akaenda nyikani kwenda kuangalia ndugu zake waliokuwa wanachunga mifugo ya baba yao, ni sawa. Wakataka kumuua, lakini baadaye wakamtupa birikani. Baadaye walivyowaona Waishmaeli wanakuja, wakamuuza, akaenda Misri. Kafika Misri, kafika nyumbani kwa Potifa, Akaishi vizuri, akampatia Potifa faida, lakini mke wa Potifa akampenda, akatamani waende naye, akatamani ambake. Hata wanaume wanatamani kubaka, amini, wanawake wanatamani kubaka, kwa sababu mke wa Potifa alitamani kwenda na Yusufu, lakini Yusufu bado alisimama vizuri na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alijijua ndani yake yeye ni mtu mkuu, ndani yake yeye ni kiongozi mkubwa, ndani yake yuko Mungu, anatakiwa muogope Mungu tu, anatakiwa amhofu Mungu tu. Akakaa katika uaminifu wa kimungu. Huyo alikuwa ni kijana aliyeitwa nani? Aliyeitwa nani? Sasa habari za Yusufu zinapatikana wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo, si ndio? Kama hauna Biblia utazisoma, utakuwa umemkaribia Mungu. Kwa hiyo tunamkaribia Mungu kwa njia ya kusoma neno lake na kutafakari neno lake. Ninaamini kila mnapoenda katika makongamano ya vijana, ataguswa wakati mwingine Yeremia, ataguswa Daudi, ataguswa Yusufu, wataguswa kina Danieli. Lakini hizi habari zote unatakiwa ukae umwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, ninataka nizisome habari za huyu kijana, kwa sababu na mimi ni kijana ambaye ndani yangu ninasikia wito, ambaye ndani yangu ninatamani kuona Mungu akinisaidia na kunisimamisha ili nisimamie ndoto zangu mpaka ziweze kutimia. Unafikiri Yusufu angeamua kwenda kuzini na mke wa Potifa angekuwa waziri mkuu? Unafikiri Yusufu kule gerezani angekuwa mhalifu na akaendeleza mabavu kule gerezani, Farao angemuona? Unafikiri Yusufu asingekuwa mtii kwa baba yake, asingewapenda ndugu zake katika roho na kweli, angeweza kufikia hatua aliyokuwa nayo? Kwa hiyo unapoendelea kusoma neno huku kitafakari, unakuja kugundua ndani ya Yusufu hakuwa kijana wa kawaida. Alikuwa ni kijana ambaye ndani yake Mungu alikuwa amejaa. Alikuwa ni kijana ambaye ndani yake alikuwa na roho ya kumcha Mungu, akimtazama Mungu peke yake. Hata wakati dhambi ilipokuwa wazi mbele yake na ana uwezo wa kuifanya pasipo mtu yeyote kujua, lakini yeye alisema siwezi nikaitenda dhambi kubwa namna hii ili nikamkosea Mungu wangu. Kuna vijana anasema hapa sijui baba ataniona, sijui hapa nani ataniona. Nataka nikwambie, ukiishi maisha matakatifu, ukiishi maisha ya kumtafuta Mungu, uwe na uhakika ya kwamba hautamuogopa mwanadamu kwanza. Wa kwanza utakayemwogopa ni Mungu, ambaye yeye ana uwezo wa kuona mchana, ana uwezo wa kukuona usiku, ana uwezo wa kukuona uwe umejificha kwenye pango lolote, ana uwezo wa kuona hata chini ya dunia, ana uwezo wa kuona hata kuzimu, ana uwezo wa kuona mahali popote nyakati zozote. Baba unaweza ukamficha kwa sababu unajua yuko kazini mjini, wacha mimi niko huku mbali Kisesa, hawezi kuniona, hata nikivuta aka kabangi haina shida, hata nikiingia kwenye mahusiano na mwanaume mwenzangu hakuna shida. Nataka nikwambie baba hata kuona, lakini yeye aonaye sirini atakuona na atakuhukumu. Hatutaki kuishi kwa jinsi hiyo. Jielewe wewe ni wa thamani sana. Kama alivyojithamini Yusufu, jithamini na wewe. Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe fanya nini? Usikubali. Umefika shuleni, kuna watu wanakushawishi, hebu tutoroke. Kuna siku moja nikiwa pale shuleni mida ya saa 4, nimeingia darasani sijawaona vijana wawili. Nikauliza wako wapi? Mabegi yao nayaona, wameenda wapi? Nikaelezwa sehemu waliokuwa wameenda. Baadaye kwenye mida ya saa 4, baadaye kwenye mida ya saa 7 wamerudi hao hapo. Nikawaita, wewe ulikuwa wapi? Nilienda sehemu fulani kwa shangazi yake na huyu. Nikamwambia wazazi wako wanajua kwamba ukija shule kuna masaa unaenda kuwaona shangazi za watu. Nilimuita mzazi wake. Nikamwambia huyu anakuja shule lakini huwa anaenda kwa shangazi yake na huyu, sijui kama huwaga anawaaga. Kwa hiyo rafiki yake kaja akamshawishi watoke waende Na yeye kafanya nini? Nataka nikwambie, mwenye dhambi akikushawishi wewe fanya nini? Kwa sababu wewe ni wathaa na Mungu ameweka kitu cha thaa ndani yako. Kuna binti yetu kwenye familia, ni binti wa kike, alisema mimi mpaka nije nirushe ndege, mimi ni pilot. Na anasoma kweli kweli. Kasoma kamaliza, akapangiwa Iringa huko form 5 na form 6, akaenda kusoma PGM, Physics, Geography na Mathematics. Si ndio mapilot wanasoma hayo masomo? Kamaliza, sasa hivi kaingia mwaka wa kwanza. Juzi anatutumia picha zake, amevaa zile sare, anasema naelekea kwenye ndoto zangu. Na kweli tunaziona ndoto zinaelekea. Ndoto yako ni nini? Yusufu aliiona ndoto yake, aliiona tangu mwanzo na akajua kanuni ya kuishi ili aweze kufika katika kile Mungu alichokiweka ndani yake. Tunasema ndani yako Mungu amekupa uwezo, ndani yako Mungu amekupa nguvu, ndani yako Mungu amekupa mamlaka, ndani yako Mungu ameachilia hekima na ufahamu. Lakini unaijua hekima ya Mungu ambayo ameiachilia ndani yako? Sema, nitaishi ndoto zangu katika jina la Yesu. Nitajitunza katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa ili uweze kufikia ndoto zako, tumesema kile Mungu alichokiweka ndani yako ni lazima umkaribie yeye. Na tumesema utamkaribia kwa kutafakari neno lako, neno la Mungu, kwa kutafakari neno lake. Lakini utamkaribia kwa kuomba. Tunaposema maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Niwaulize vijana wangu, nani huwa ana muda wake binafsi anasema yani sasa hapa nimeamua kuwa na maombi yangu? Au mama ndo ana kazi ya kuomba? Nani hapa uwaga kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, siku 7 kwa wiki, unasema sasa mimi hapa siku yangu ya maombi ni siku fulani? Wangapi wana hiyo ratiba? Mmoja, wawili. Sasa naomba niwaambie, usipopata nafasi ya kuwa na muda wako binafsi hata dakika 30 tu. Biblia inasema ndani ya masaa 4 angalau ukeshe kwa lisaa hili. Kwa katika masaa 24 angalau upate hata lisaa hili limoja uweze kufanya nini? Kuomba. Itabidi tufundishane na tuombe wachungaji watusaidie huko kuwafundisha namna ya kuomba. Tunaposema maombi ni mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Unaomba nini? Mungu ni unaziombea ndoto zako, hata kama hauko shule, hata kama labda una shughuli zako. Kuna kijana mmoja nilimuuliza akasema anapenda kuwa fundi weldi, kuchomelea. Sawa, utachomelea, lakini utachomelea kwa kiwango gani? Maana wachomeleaji wako wengi. Ni lazima uombe Mungu akutofautishe na wachomeleaji wengine au mafundi weldi, uwe fundi wa viwango vya tofauti na hata kazi zako ziwe za tofauti, upate tenda nyingi ili upate faida kubwa, kwa sababu Mungu anasema yeye ni Mungu akufundishaye ili upate nini? Upate faida. Na sisi shuleni kuna walimu wengi, lakini unajitahidi uonekane kwamba mimi ni bora katika somo langu kuliko mwalimu fulani. Unaongeza uthamani, na uthamani unaupata kutokana na wewe kuendelea kuongeza uhusiano wako na Mungu, lakini pia kutia bidii katika kuongeza maarifa na juhudi juu ya kile unachokifanya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunataka tuzalishe vijana wa viwango. Sema mimi ni kijana wa kiwango. Tunaongeza viwango. Mshike mkono jirani yako, mtikise tikise, mwambie mimi ni kijana wa kiwango. Mshike mkono tena, mtikise tena, mwambie mimi ni kijana wa kiwango. Mimi ni kijana wa kiwango. Mimi ni kijana ninayejitambua. Haleluya. Kijana anayejitambua hata kwenye ibada ya jinsi hii anakaa vizuri. Haleluya. Kijana anayejitambua hata tunapokuwa mahali hapa tuko uweponi pa Bwana, tuko madhabahuni pa Bwana, anajua hata namna ya kukaa kwa adabu, kwa sababu hayuko kwa mwanadamu, yuko kwa Mungu katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Sasa wewe nimekwambia ni wa thamani sana. Sasa thamani ya mtoto wa kiume iko katika kutambua uwezo na nguvu. Tumesema una hivyo vitu, unaweza ukawa navyo na usivitambue. Sasa ukivitambua inakuwa faida. Kwa hiyo thamani yako iko katika kutambua uwezo na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Kuna nguvu ya Mungu ndani yako, nakwambia. Kuna nguvu ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Uwezo na thamani ya kwako iko katika wewe kutambua thamani ya nguvu ya Mungu ambayo ameiachilia ndani yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo thamani yako iko katika kutambua ile nguvu na uwezo ambao Mungu ameuumbia ndani yako. Ukitambua thamani ya uwezo na nguvu ambayo Mungu ameiachilia ndani yako, hautacheza hata kidogo. Wako vijana waliozaliwa tunawasoma katika maandiko matakatifu, ambao ndani yao Mungu aliweka uwezo mkubwa, aliweka maarifa mengi, aliweka nguvu nyingi, na walipojitambua walisimama na walifanya mambo makubwa. Ni maombi yangu Mungu akupe kuona nguvu aliyoiweka ndani yako ili uweze kufanya mambo makubwa. Ni kweli unaweza ukajitazama hivi leo, lakini kesho tutakavyokutazama sivyo tunavyokutazama leo katika jina la Yesu. Kuna watu wakuu hapa, kuna watumishi wakubwa hapa, lakini kesho hauwezi kuwa mtumishi mkubwa kama usipotambua ya kwamba wewe ni nani siku ya leo. Hauwezi ukawa mwinjilisti wa kimataifa kama leo usipojitambua wewe. Hauwezi ukawa mwimbaji mkubwa kama Dr. Ipyana tunayemjua hapa Tanzania, kina Boaz Duncan tunaowajua hapa Tanzania. Nenda kawaulize, kaa nao, hivi umefikaje hapa? Atakueleza. Amekuwa na nidhamu ya kukaa mbele za Mungu, amekuwa na nidhamu ya kuomba mbele za Mungu, amekuwa na nidhamu ya kusoma Biblia, amekuwa na nidhamu. Unataka kuwa mtu mkubwa, uwe na nidhamu ya kutambua una nguvu kubwa ya Mungu ndani yako. Amen. Amen. Thamani ya kipawa chako iko katika wewe kujitambua. Usipojitambua hautatambua hata ni namna gani ukitunze hicho kipawa ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsoma mtumishi wa Mungu Samsoni. Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, ukianza ile sura ya 13, sura ya 14, sasa ni homework inakupa hiyo, utaendelea kusoma taratibu, hata kama sio hapa utaenda kuisomea nyumbani. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 kasome, sura ya 14 kasome, sura ya 15 kasome, utakutana huko na habari za mtumishi wa Mungu Samsoni. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi. Samsoni namna alivyozaliwa, kwanza mama yake alikuwa tasa, tumbo lake lilikuwa limefungwa. Baba yake aliitwa Mzee Manoa. Malaika wa Bwana akamtokea yule mama, akamweleza ya kwamba Bwana anataka kwenda kukupa mtoto, na huyo mtoto atakapoingia katika tumbo lako kuna masharti. Hautapaswa kutumia kilevi, hautapaswa kula baadhi ya vyakula, utakachopaswa kula ni hiki. Akapewa maelekezo. Nikuulize wewe mnadhiri wa Mungu uliyeko mahali hapa, mama yako wakati amekubeba tumboni alikuwa anakula nini? Kuna watoto wengine wamezaliwa kwa wazazi kwenda kwa waganga wa kienyeji wanatafuta. Kuna watoto wengine mama ni mjamzito lakini hawezi kulala bila kunywa bia mbili. Hili nakueleza ni la uhalisia. Niliwahi kuwa na jirani. Jirani alipopata ujauzito, kila siku jioni anaenda kwenye kabaa fulani. Akifika kwenye hako kabaa anakunywa pombe moja inaitwa Serengeti ya baridi. Chupa hizi anakwambia akishakunywa hivyo ndo anajisikia vizuri na mtoto anakaa sawa huko ndani. Sasa wakati mama yako amekubeba wewe kwenye tumbo, alikuwa anakula kitu gani?
Alikuwa anakunywa nini? Haukuwa, of course haukuwa na namna ya nini cha kufanya, si ndio? Lakini leo hii umepata neema ya kujitambua na ya kukaa hapa uweponi. Bado neema ya Mungu ni kubwa. Unayo nafasi ya kwenda mbele za Mungu kusema, kama kuna chochote kilipita nikiwa tumboni mwa mama yangu ambacho kimenisababishia shida, nashindwa kumjua Mungu vizuri, nashindwa kumfuata Mungu, na nimekuwa nikisimama na kuanguka, nikisimama na kuanguka. Siku ya leo tunaenda kumwambia Bwana. Amen. Biblia katika Zaburi ile ya 11 mstari wa 3 inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Huyo mtoto alizaliwa, lakini kila siku usiku mama alikuwa anampa bia mbili. Si msingi umeharibika huo? Zaburi ya sura ya 11 mstari wa 3. Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa wewe ni mtoto ambaye leo hii unahitaji Mungu akusaidie. Lakini kumbe misingi ya nyumbani ilikwisha kuharibika siku nyingi. Mama akiwa amekubeba tumboni, baba anamdunda mangumi. Akimdunda ujue na wewe umedundwa. Kuna mtu mmoja mume wake alimshikia bastora akiwa na mimba ya yule mtoto. Hapakuwa pepesi. Baba alifanya nini? Mzee Manoa, Mungu alikuwa anampa maelekezo namna ya kumtunza mke wake kipindi chote cha mimba mpaka mtoto akazaliwa. Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Hatuwalaumu wazazi. Yumkini ni kweli mzazi wako alikuwa anaomba, yumkini ni kweli mzazi wako alikuwa akiutafuta uso wa Mungu wakati uko tumboni, kwa sababu alijua kabisa aliyembeba ni mnadhiri wa Mungu. Atukuzwe Yesu kama ulipita kwenye hiyo nafasi. Lakini kama hukupita kwenye hiyo nafasi, leo neema ipo ya kwenda kujiweka wakfu kwa upya. Wewe binafsi ujue namna ya kusimama na kujisimamia na kuzisimamia ndoto zako ambazo Mungu ameziweka ndani yako na zitatimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa sababu hiyo huwa mapema sana anataka akimalize, lakini ni maombi yangu mbele za Mungu ya kwamba hicho kitu ambacho Mungu amekuumbia ndani yako, shetani hatapata nafasi ya kukiua, hatapata nafasi ya kukinyamazisha, hatapata nafasi ya kukiangamiza katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana anaenda kutuma na kuachilia ulinzi juu yako. Mtoto Yesu alipozaliwa, wale mamajusi walivyopita wanaenda kumsujudia na kumpa zawadi, maana walijua aliyezaliwa ni mfalme. Mfalme Herode aliposikia alijua kabisa ya kwamba sasa huyu atakuja kunipindua. Ili asinipindue nitahakikisha kwamba ninammaliza na kumwangamiza. Lakini Mungu aishivyo alijua namna ya kumtunza Yesu na akamtoa akaenda akamficha katika nchi ya Misri, kwa sababu hakuwa anamficha Yesu, alikuwa anaficha kusudi alilokuwa ameliweka ndani ya Yesu ili lipate kuja kutimilika kwa wakati wake. Na ndio maana lile kusudi lilivyofichwa na kutunzwa, leo hii mimi na wewe tunasema atukuzwe Yesu aliyekuja akatukomboa katika jina la Yesu. Ninakuombea maono Mungu aliyoyaweka ayatunze na kuyaficha na kuyahifadhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu atunze kitu kikubwa alichokiweka ndani yako, lakini na wewe ujue namna ya kumuomba Mungu akusaidie kutunza alichokiweka ndani yako. Itainuka vita kubwa sana, si kwa sababu shetani anataka akumalize wewe. Shetani hataki kukumaliza wewe. Shetani anataka akimalize na kukinyamazisha kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hatafanikiwa katika jina la Yesu. Yusufu alikuwa amewekewa kitu kikubwa. Anawasimulia ndugu zake ndoto anazoziota. Ni ndoto kubwa kubwa, ni mambo makubwa makubwa. Biblia inasema Yakobo akaitunza ile ndoto, akaiweka moyoni ile ndoto. Ni maombi yangu Mungu akuinulie wazazi ambao wanajua uthamani wa kitu Mungu alichokiweka ndani yako, wajue namna ya kukilinda na kukitunza katika jina la Yesu. Lakini na wewe ujue pia, ujue namna ya kujisimamia, ujue namna ya kukiombea, ujue namna ya kukilinda. Roho ya kumcha Bwana, roho ya hekima na roho ya maarifa, hebu iumbike ndani yako katika jina la Yesu.
Ukingali katika umri huo mdogo, Mungu akamwambia Yeremia, hata usije ukasema ya kwamba mimi ni mtoto mdogo. Nataka nikwambie kijana uliyeko mahali hapa, wewe sio mtoto mdogo hata kidogo. Ndani yako una usikivu, una uwezo wa kusikia. Ndani yako unayo Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kukushika akakwambia usiende kushoto, simama njia kuu, tembea mbele ukiwa umenyooka, mfuatishe Kristo, maana yeye amesema atakuongoza, atakufundisha, atakuonyesha njia utakayoiendea. Jicho la kwake litakutazama wewe. Uamkapo asubuhi mwambie Yesu, nitazame tena, maana umeahidi katika Zaburi ile 32 mstari wa 8, umeahidi ya kwamba jicho lako litanitazama, umeahidi ya kwamba utanifundisha, umeahidi ya kwamba utaniongoza, umeahidi ya kwamba utanionyesha njia sahihi ambayo mimi ninapaswa kuiendea. Roho Mtakatifu, nisaidie kila iitwapo leo, nisije nikamtenda Mungu dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, ili nisije nikafanya nini? Haujilindi wewe, unalinda kile Mungu alichokiweka ndani yako. Daudi alikuwa amewekewa ufalme ndani yake, lakini mfalme aliyekuwepo alivyoona ya kwamba Daudi kabla hajawa mfalme ameshaanza kupata sifa, akaanza kutafuta kumuua. Ni maombi yangu adui asije akasimama akaangamiza thamani ya kitu kikubwa kilichoko ndani yako. Bwana asifiwe. Mungu ameweka uwezo wa wewe kuzalisha. Mwanamke bila mwanaume hawezi kuzaa mtoto, atazunguka huku na huku. Kwa hiyo ili aweze kupata watoto ni lazima akutane na mtu anayeitwa mwanaume. Wewe miaka 10 ijayo, miaka 9 ijayo, miaka kadhaa ijayo, una miaka mingapi?
22.
Una miaka 22. Miaka 10 ijayo una miaka 32, si ndio? Ninaamini hautakuwa kama ulivyo. Utakuwa unaanza kufikiria nitaanza kuitwa baba muda sio mrefu. Wengine wanaoa na miaka 30, si ndio? Wengine wanaoa na miaka 32, 33 hivyo, tayari unaanza kuitwa nani? Unaanza kuitwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuitwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokaa sawa sasa hivi, kesho utakuwa baba wa aina gani? Ni lazima uhakikishe ya kwamba umetunza viuno vyako, maana huko ndiko waliko watoto wako. Mzee Ibrahim alivyokutana na kuhani Melkizedeki, alitoa sadaka ya fungu la 10. Ile sadaka aliyoitoa, Biblia inasema haikunyamaza. Ilisafiri kizazi cha pili, ikaenda kizazi cha tatu, ikaenda kizazi cha nne, ikakutana na mtoto aliyeitwa Lawi. Biblia inasema alipokea sehemu ya 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtangulizi wake ambaye ni baba yake. Kibibilia sasa huwa tunarithishana, ni baba, ni baba, ni baba. Kwa hiyo yule alikuwa ni uzao wa 4 kutoka kwa Ibrahim, lakini kuna kitu Ibrahim alikifanya kikasafiri kikaenda kwa Isaka, kile kitu kikasafiri kikaenda kwa Yakobo, kile kitu kikasafiri kikaenda kwa mtoto anayeitwa Lawi. Kwa nini? Kwa sababu kuna baraka zilifunguliwa kwa mzee mmoja anayeitwa Ibrahim, zikasafiri zikaenda mpaka kwa huyo mtoto, kizazi cha ngapi? Kizazi cha 4. Sasa kwenye kiuno chako umebeba kizazi chako. Tunza kizazi chako. Yumkini uko jinsi ulivyo kwa sababu ya wazazi waliokutangulia. Sasa uko hivyo jinsi ulivyo, tamani kutengeneza kizazi kizuri ambacho kutokea kwako wewe kitamjua Mungu zaidi, kitamcha Mungu zaidi, kitatunza maono zaidi, na kitakuwa ni kizazi ambacho kina mtafakari Mungu na ukuu wake katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maono yako, shetani anapambana mchana na usiku ili usiweze kuyafikia maono yako. Na vita iliyoko kwa watoto wa kiume katika majira haya na nyakati hizi. Wangapi wanajua yale mananili ya PS, ma PS? Tuseme tu ukweli, yani tuache kuficha.
Tuache kuficha ma PS, si ndio? Yapo. Wangapi walishaenda? Si tumeokoka? Wangapi walishaenda au waga wanaenda? Sawa. Okay, tuachane na hiyo. Kuna zile za kubeti. Tunazijua tuzijui? Tunaozijua betting, vituo vya kubeti. Utakuta kuna kituo cha kubeti. Tusiokoke sana, tusiseme tumeokoka sana, yani hayo mambo sisi hatuyajui. Si tunapita huko barabarani hatukutani naye. Vituo vya kubeti wangapi tunavijua? Mpira sijui Simba na Yanga wanacheza, tunabeti nani ameshinda, Simba Yanga. Hapa hebu nione mashabiki wa Simba mikono juu. Mashabiki wa Yanga mikono juu. Hivi vipi unavyomshabikia Yanga siku hiyo akifungwa unajisikiaje? Hivi siku hiyo Simba ikifungwa unajisikiaje? Yaani ule ushabiki, kuna watu mpaka waga wanajinyonga eti. Hivi na wewe unaweza ukafikia huko eti?